Siwezi kuongelea, sijui bro.
Ni msanii wa kwanza East Africa.
Anaweza kawa nayo, yupo nayo kwake ni makabati. Kila mtu ana the way anavyochukulia kitu na anavyokibeba kitu. Kwa kwangu mimi, yeah, I don't know kama sijui kwa kweli.
Okay, umemtaja
Sijajua.
What was the question?
DJ Maphorisa.
Are they asking if Diamond has like this?
Well, no, that's no. But that's not mean that he's not big. But the real answer is no.
It's the first artist in East Africa, right?
Yeah, I say that.
In East Africa, yes.
Okay.
Okay.
I mean, in East Africa in year 1 year, let's be specific like that.
Ah, okay.
Okay. Okay, ulimtaja DJ Maphorisa kwamba alikucheck pengine kwa sababu ya impact ya kazi yako kufanya vizuri Afrika ya Kusini.
Yeah. Yeah.
Alikucheki katika aspect gani? Inaweza kuwa pengine alikucheki kwa pongezi tu. Je, tutarajie chochote? Tuanze kuwadai, maana kama akakucheki kikazi unakuwa umetuachia deni sisi kuambia mashabiki kwamba mnabidi mumdai Loui kazi yake na DJ Maphorisa.
Wamenicheki kikazi kwa sababu hii ngoma kule South Africa bro ni kama anthem, yani ni anthem, ni wimbo wa taifa. Ukienda hizi nchi ambazo zina wa South Africa, Botswana, South Africa, Swatini, Lesotho, huko kote. Selema ikija ya Msumbiji huko kote, Mozambique unasema ya Zambia. Kwa hiyo nyimbo ikienda kule yani ikibang hivi kitokea unajua yes, this is what's up, unajua ni goma. Kwa hiyo baada ya kuona vile amegundua kitu, sababu tangu Hennessy kuna kitu ambacho nakipata South Africa kweli napata numbers. Na ukiangalia ndani ya mwaka mmoja kutoka Hennessy kuja mpaka Selema, transformation yake ukiangalia Hennessy ni mziki fulani tofauti, Selema ni mziki tofauti kabisa. Sasa nikasema katika mapiano bongo, ukienda kokote pale ukisikiliza bongo mapiano ya Selema utaisikia kokote pale utaisikia. So I think ni kitu hicho tu ambacho amenicheck kwa sababu ya nyimbo na ana probably, yani so probably tumeshafanya nyimbo, nishatia verse, ishaenda kwa kasha mix na isharudi.
Hakuna bongo mtu ambaye anaenda sehemu za bata, sehemu za starehe, asikutane na Selema.
Yeah.
Kibongo bongo hata pia kiinternational, unahisi kwamba unapata heshima kubwa ambayo pia kwa ukubwa wa ngoma ambayo pia umeifanya?
Ya, naweza nikasema ma DJs wananipa sana heshima kwa sababu ma DJs wengi ni wanangu. Wakipiga kule wananitumia sana mpaka nafikia hatua siwezi kupost. Heshima ipo lakini sisi Watanzania tuna desturi yetu ya the way tunavyochukulia mambo yetu. Unaweza kuona kama kitu kama hakijaenda, lakini sababu mimi ni mtu ambaye niko sana ndani muda mwingi, so sijui mtaani inakuwaje. Nawaambia watu story hivi na hivi. Kunaweza nikasema kwamba Watanzania ni watu fulani wa ajabu sana. Wakichukulia kitu wanachukulia wao wanavyojua wao, lakini in a good way watakusurprise siku kitu kimoja na yeah.
Sawa, umezungumzia swala la branding na sasa kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram.
Yeah.
Challenge ambayo naikuta ni kwamba wasanii wanachukuliana poa kwa sababu kutokuwa na followers wengi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwako kama msanii unaichukua kama challenge una kivipi? Kama umeona challenge hiyo ipo kwenye upande huo na wewe unataka kufanya kazi nyingi na kubwa, unaichukuliaje ile kama challenge na unataka utafanya nini?
The main challenge ambayo mimi naichukulia kwa hiyo kwa sababu ni kitu cha kawaida bro. Kuna wasanii ambao wamefanya kazi na kina Wizkid na kina Drake wana followers wachache. Cha msingi pale sio wale followers, kwa sababu hata wale watu ambao wamekufollow, ukiangalia mimi pale walionifollow wengi sana ni celebrities wengi sana Tanzania, nje, wapi. Ina maana kwamba watu kuna kitu wanakiona ndani yangu. Mimi naweza nikasema kwamba ni swala la muda tu, kila kitu kitakaa sawa, lakini haimaanishi kwamba sina mashabiki. Mashabiki ni wapo wengi na mashabiki, na ndio maana watu wanasikiliza ngoma, watu wanafanya.
Wewe kama Instagram, mitandao ya kijamii unaichukuliaje? Kwa ukubwa gani na umuhimu gani?
Ni muhimu kwa sababu ni sehemu moja ya ofisi. Ni ofisi actually, kwa sababu kuna watu leo hii wanaishi kwa sababu ya Instagram. Watu wanasomesha watoto wao kwa sababu ya Instagram. Kesho na kesho kutwa Instagram ikifungwa, ina maana kwamba kuna ofisi za watu na ajira za watu nyingi zitakuwa zimefanya zimekufa. Kwa hiyo mimi kitu cha msingi ambacho ninakichukulia kwenye Instagram, Instagram ni ofisi kama ofisi nyingine, lakini kila ofisi inakuwa na protocol yake. Kwa kuna watu wengine ofisi zao ni noma sana, ofisi zao zina maurembo mengi na vitu vingi. Mimi ofisi yangu ni ofisi fulani ndogo, lakini ina very big, ina future kubwa sana mbele yake. This thing.
Mimi naweza malizana basi na labda unaweza ukawapigia hata kidogo hata Selema Popo au hata Hennessy kidogo ukawaua nao.
She don't want a Gucci designer, 'cause she do me something that I know. Say my body like it wine, 'cause she do me something that I know. DJ man po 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 Selema. A DJ DJ D Selema. A D a da. Hennessy, she my Hennessy, 'cause she my Hennessy, she my Hennessy.
Yo, Platinum Boys. Yeah.
Yake ya Selema Popo kufanya vizuri akiwa na Musa Keys. So na hizi tuko na Loui, yeye aielezee kidogo tu kuhusiana na hiki kitu ambacho amekipata kwa sababu ni msanii wa kwanza Tanzania, East Africa, right? Kupata hiki.
Yeah.
Twende mzee wangu.
Cha kwanza kabisa mimi napenda kusema nawashukuru wa Tanzania na watu wote ambao wananisupport, especially mashabiki zangu. Cha pili timu yangu na kila kitu na kila mtu ambaye yupo pembeni yangu. Naweza nikasema hii tuzo ni platinum kutoka South Africa, direct from Sony. Sony wame recognize kwa sababu ya sales zangu kwenye nyimbo ya sales kutokana na nyimbo zao tofauti tofauti. Kwangu mimi kama Mtanzania imeweza kunipa njia mojawapo na kuona kile ambacho ninakifanya na njia ambazo natumia kwenye kupambania muziki wangu ni kitu kikubwa sana. Mimi nilikuwa nikiamini siku zote kwenye digital platforms na kwa sababu ndo soko ndo ambapo lilipo. Mimi nipo radhi nitoe nyimbo zangu nipeleke kwenye digital platforms, niweke nguvu zangu kule, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kila siku nikikaa najifunza, naangalia wasanii wanaokuja kutoka Nigeria, kutoka kokote pale duniani, wanafanya vitu gani. Baada ya hapo nakuja nakaa chini sasa naanza kujichallenge mwenyewe. Sometimes ukinikuta ndani mwenyewe nakaa ni kama chizi, lakini huo uchizi ambao naweza nikasema sometimes mpaka ninaumwa. Usiku naumwa, sili vizuri, silali vizuri kwa sababu ya kupata vitu kama hivi. Kwangu mimi naweza nikasema it's a dream come true. Ni moja ya ndoto zangu kuja kuwa na bahasha kama hii straight kutoka kwao mpaka hapa ilipo. Ukubwa wa hichi kitu, bro, naomba kwanza nionyeshe ukubwa wa hichi kitu. Ukiangalia hapa imeandikwa Risa, hii ni radio. Sawa, Risa Platinum. Hapa chini imeandikwa representing the recording industry of South Africa. Hii ni Sony. Kwa hiyo presented to Loui to recognize single Selema certified platinums in South Africa. Kwa hiyo naweza nikasema ni jambo sio la kuchukulia mzaha kabisa, na wapo wasanii ambao wanakuja, marafiki zangu wengine wameshanipita, ni wakubwa zaidi yangu. Naweza nikasema my brother, yani mimi binafsi nashukuru kwa sababu wao walitoka na kutupa sisi njia mpaka kuweza kufika hapa. Lakini tukiongelea kuhusu swala hili na tuzo hii ni kubwa sana kwangu kwa sababu inaonyesha jinsi gani sauti yangu inavyoweza kupaa na kwenda mbali zaidi. Kuachilia followers wangu wa Instagram, kuachilia chochote kile ambacho mimi ninacho chini, lakini ukienda kwenye platforms, digital platforms zangu, naweza nikasema namshukuru sana Mungu kwa sababu nina timu moja ambayo ni noma sana. Kwa hiyo bro, naweza nikaongea vitu vingi sana, lakini hichi ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Sawa, una dedicate wapi sasa hivi ama una dedicate kwa nani hii?
Hii tuzo na dedicate kwa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wa Tanzania, wanangu wote ambao wako mitaani, wa Tanzania, ma presenter, ma radio presenter wote ambao walinipokea kuanzia siku ya kwanza, ma DJs, ma producer wote ambao wanakubali kipaji changu na waliokuwa wakiniambia bro utafika mbali, bro utafanya hiki, bro utafanya kile, bro utafanya hiki. This is dedication to you all Tanzanians na wanangu, yani Watanzania wote, one love.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwanza mimi nataka kufahamu kitu moja. Imetolewa moja na naamini imetolewa wewe pamoja na Musa Keys.
Yeah.
Lakini pia kwa sababu tulilizungumzia kwenye press issue ya Musa Keys kuhusiana na kile ambacho Watanzania wali claim kupitia kwenye Instagram yake.
Yeah.
Na hisi iweke idadavue vizuri hapa. Mimi swali langu lilikuwa ni challenge ambazo mnazikuta kwa wasanii wa nje zinawavunja moyo mimi kwa namna moja ama nyingine. Ni kitu gani ambacho mna kama way forward sasa? Hizi challenge zinakuta sana kwa wasanii wa nje na kinaonekana kwa sababu tulionyesha pia kwako. Nini ambacho waga mnafanya ili kuendelea kusustain kwenye huu muziki?
Naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu kama meneja wangu alichokisema pale ni kwamba unajua ukishakuwa msanii kutoka Tanzania, ukishakuwa msanii ambaye huna followers wengi Instagram, kwa sababu sasa hivi muziki unaonekana upo Instagram. Usipokuwa na likes nyingi, usipokuwa na vitu vingi, hopefully utaonekana tu ni msanii fulani ni wa kawaida. Lakini kwangu mimi nilikuwa, yani mimi mpaka kesho ukiniangalia siamini kwamba Instagram inaweza ikanifanya mimi niwe msanii mkubwa. Mimi ninachokiamini ni platforms, na ndio kitu ambacho nilikiamini na nikakiwekea nguvu. Kiukweli challenges zipo, as I said, sisi ni Watanzania. Sio kwamba tunaonekana hatujui, tunajua sana, lakini unajua hatupo wengi huko nje. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa msanii yeyote wa nje, awe mkubwa awe mdogo, kukuamini kwamba wewe unaweza ukafanya kitu kikubwa. Lakini kwa hili mimi kwangu imeweza kunionyesha na pia imeweza kunifungulia milango mingi, kwa sababu maproducer wengi wamenicheki, kina Maphorisa, wasanii wengi sana, wengine siwezi nikawataja, collabs nyingi zinakuja. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna ugomvi wowote baina yangu mimi na Musa Keys. Kila Kila kitu kipo sawa, na kitu ambacho naweza nikisema ni kwamba nimepata hii kwa sababu South Africans wana love, radios kule zina love, that's the reason ndo maana nimeipata. Ingekuwa kuna figisu hata hii nisingetumiwa, tungedanganywa tu, lakini nimeletewa, imetumwa, imekuwa ya ndege, imekuja mpaka Tanzania, Bongo Land. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema, ni challenges kwenye kazi zipo always.
Hapo hapo.
Yeah.
Moja kati ya comments ambazo tunakutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii, hata pia kwa mashabiki wako, watu wameshindwa kumuelewa Loui. Loui ni Mtanzania. Hii ni kutokana na theme ya ngoma zako na muonekano wako.
Yeah.
Hii watu nairudisha vipi ili wabongo waamini kwamba Loui huyu ni Mtanzania na anawakilisha Tanzania, sio Mnigeria ama Mghana ama South Africa?
Ni kitu kikubwa kwa watu the way wanavyokuchukulia. Ni kitu kikubwa watu kusema mimi ni Mnigeria, kwa sababu mimi sijawahi kwenda Nigeria, sijawahi kuzaliwa Nigeria. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Mbeya. Kwangu mimi natengeneza mtazamo mzuri kwa sababu the way watu wanavyosikia kitu chako nafananisha na kitu cha mtu fulani. Tukiangalia sasa hivi mziki mwingi na mziki mzuri upo huko nje, wote tunakubaliana hilo swala. Kwa hiyo kwangu mimi inanipa moyo, vile vile sometimes inanivunja moyo kwa sababu sehemu nyingine ukienda watu wanakuwa kama wanakuogopa, wanaangalia huyu ni Mtanzania, ni wa kwetu au sio wa kwetu. So naweza nikasema kuwa Mtanzania kwangu mimi ni kitu cha, yani kitu cha msingi sana na ni kitu ambacho kinanipa faraja sana. Mimi ni Mtanzania, born from Tanzania, straight from Mbeya, a boy who won the platinum record, baby. Yo, ni kitu noma sana.
Sasa Loui, hivi ni kwa sijui kama ulishawahi kufanya show hizi za labda Kitanzania, uende mikoani, Arusha, Mwanza, Kigoma, wapi, lakini tunaona mziki unafanya vizuri na nahisi una mashabiki wengi kule. Watu wanatamani kukuona huko
Yeah.
Nenda Arusha.
mikoani. Sawa, Arusha moja hiyo. Arusha kama Dar tu. Sasa hebu tuambie sasa hii mipango ikoje kwa mwaka huu?
Naweza kusema mipango iko mingi, na kila kitu ambacho tunakifanya mimi na timu yangu Legacy Records.
Supposed to be here.
Umeona?
Supposed to be doing here. Oh, okay.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema sure sawa tunapiga, tunaenda mikoani, Arusha, wapi na kwingine tunaenda, lakini vitu vingi vinakuja kwa sababu ndio kwanza nimeanza, sina hata mwaka bro. Kwa hiyo na imani shows zitakuja nyingi sana, nyingi sana. Na this time ukisikia labda naenda Arusha ujue ni show yangu, sio kwamba kuna msanii bana nisindikize, ujue it's my show, nimeenda pale Arusha naandaa kitu kama hicho. Yeah, it's going to be crazy bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.